Piga vita, mtadharauliwa na kutukanwa kwa ajili yangu. Bwana Yesu alisema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara na pole kama hua, mkafanye kazi kwa ujasiri bila kuchoka. Jihadharini na wanadamu watakaowapiga vita, mtadharauliwa na kutukanwa kwa ajili yangu.
Tutaketishwa naye, tutapumzishwa mbinguni.
Tutafutwa mateso, tutafutwa machozi kwa kitambaa chake Yesu, kwa kitambaa chake Yesu.
Tutaketishwa naye, tutapumzishwa mbinguni.
Tutafutwa mateso, tutafutwa machozi kwa kitambaa chake Yesu, kwa kitambaa chake Yesu. Amen. Wala si ninyi msemao Baba ndani yenu, ndiye kiongozi wetu anayetuongoza, atakayevumilia mateso na adha zote, atamwona Baba ataketi pamoja naye. Wala si ninyi msemao Baba ndani yenu, ndiye kiongozi wetu anayetuongoza, atakayevumilia mateso na adha zote, atamwona Baba ataketi pamoja naye.
Tutaketishwa naye, tutapumzishwa mbinguni.
Tutafutwa mateso, tutafutwa machozi kwa kitambaa chake Yesu, kwa kitambaa chake Yesu.
Tutaketishwa naye, tutapumzishwa mbinguni.
Tutafutwa mateso, tutafutwa machozi kwa kitambaa chake Yesu, kwa kitambaa chake Yesu.
Neno la Mungu linasema katika Mathayo 10:16, angalieni nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka na upole kama hua. Jihadharini na hao wanadamu watakaowatesa, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao. Lakini Yesu anasema msifikiri fikiri jinsi itakavyokuwa, kwa kuwa yeye atawapigania, yeye atawatetea, yeye atawaonekania na kuwashindia katika vita hiyo.